Unataka nini?
Nimekwambia ninachotaka, na kwa kuwa hauna pesa, basi kuna aliye tayari kununulia.
Mbona mwanaume mwingine akununulie nyumba?
Wanabiashara hawatumii pesa zao bure. Fikiria.
Haya. Sawa sawa. Wacha niwaze la kufanya, usiogope sana.
Leo umeshikika?
Kuna jambo lingine?
Si uje unitembelee leo? Nataka uwe mtu wa kwanza kunitembelea kazini. Hauna kiu ya kujua ofisi yangu iko vipi?
Nikipata nafasi nitakuja.
Basi ukija usisahau kuniletea maua. A bouquet of fresh roses will do.
Nimekusikia. Tuongee baadaye.
Hey. Mwanangu, nini nakutatiza?
Dad, vijana wenzangu wote wameoa. Imebaki mimi tu.
Kama ni ushauri, ningekuambia for free, wachana na huyo Diana wako.
Kwa sababu gani dad? Kwani pia wewe unaona mimi sifai? Ama kwa sababu mimi ni cleaner na yeye anafanya kazi kwa salon ndio unaona mimi sifai?
Kwani ulifikiria kwamba atakuja hapa afanye kazi kwa kinyozi? Bila shaka ni lazima angefanya kazi kwa salon tajika.
Mbona sikufikiria hilo? Nitaenda paka kazini kwake. Na leo I hope nitamanage kumconvince.
Huyu hakuna kitu kingine anafikiria, ni Diana tu.
Ni mpuzi, eh? Mwanangu amelewa mapenzi.
Ah,
Mume wangu, mimi nataka kutoka, nimepata kibarua.
umepata kazi?
Eh.
Mimi na Jonte tuko night shift. Mbona ujisumbue?
Unajua nataka kuwa na mchango wangu hata kama ni kidogo. Zile pesa wewe na Jonte mnazozileta hazitutoshelezi.
Kweli.
Ah, sawa basi. Wacha mimi ni kuache wewe upumzike, alafu tutaongea baadaye.
Ah, good morning.
Good morning, Dad. Breakfast is ready.
Naona napendeza kweli.
Asante. Karibu.
Asante.
Mama, habari ya asubuhi. Karibu.
Sikwambia uende. Unafanya nini hapa?
Si sawa kumlaumu Alisha kila mara without a good reason. Hajakosa. Na kumfukuza is not a solution.
Honey, her brother attacked our son for no good reason. Huyo ametoka ukoo ya majambazi.
Umezidi. Can't let the girl breathe.
Hani, ningependa unisaidie na pesa kidogo, nina emergency.
Babe, mimi sina pesa.
Aje? Kwani dada macho kupatia pesa ya matumizi?
Unataka pesa za nini?
Vile babako alikuwa mgonjwa, nilitumia pesa nyingi sana. Nilitumia pesa za kampuni. Nataka kurudisha kabla dada ajue.
Mimi pesa zenye nilikuwa nazo nilimpa mamako.
Kwa nini? Nakurudishia.
Aliniambia ni emergency na akaniambia akipata zake atanipea.
Unamwamini? Hani, hizi pesa nazihitaji na kwa haraka sana. Please, do me this favor.
Aya, acha basi nitajua cha kufanya. Dana alikuwa huku. Akaniambia nikupe hii. Ni spray. Your favorite brand.
Hey, Diana yuko shule France. Asharudi?
Alimaliza. Na sahi amefuzu kwa cosmetics na makeup. Na pia John amemngoja sana.
Oh, ashakutana na ndugu yako?
Hapana, ameshikika. Hebu twende. Mama na baba wanatungoja.
Yeah.
Asante.
Umependa watch nimekununulia?
Ni nzuri. Hii napanga kuivaa hadi siku ya harusi yangu.
Harusi? Kwani uko na girlfriend?
Ah, bado. Japo kuna mmoja wa rafiki zangu ambaye anapanga kunikutanisha na mmoja leo. Nina raha.
Hauna wakati wa kutazama movie na mimi lakini uko na wakati wa kwenda blind date.
Rosie, usijali. Nitapanga mimi na wewe. Tutaenda pahali hivi karibuni.
Promise.
I promise.
Good morning, Beatrice. I'm very well. Naona ashafika.
Sasa alifika mapema sana.
Good.
Karibu.
Asante.
Morning, Madam Michelle.
Morning. Naona siku yako ya kwanza inaendelea vizuri.
Ndio.
Good. Wewe nilipokuona kwa interview nilijua tu utafaulu kwa hii kazi.
Asante.
Karibu.
Asante.
Alafu ukiwa na kitu chochote ambacho unataka kuuliza, usio na wasiwasi. Uniulize mimi ama unauliza wenzako. Yeah?
Sawa sawa.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu sana.
Habari yako?
Vizuri.
Nilikuwa natafuta mtu. Sijui kama anafanya kazi hapa. Afanye kazi hapa. Mama,
Jojo afanya nini hapa?
mimi nitakuuliza wewe unafanya nini hapa? Mbona kisha wapiga deki?
Kazi ni kazi mwanangu, eh? Na ni kazi nzuri.
Yaani kazi ya kuwa cleaner ni kazi nzuri mama. Mbona lakini unanishangaza? Mbona unapenda kujisumbua?
Kwa mwezi ulipa pesa ngapi wewe? Eh? Umesahau tuko na deni la Alisha.
Mama, hilo lisikutatize, mimi nitalitatua.
Wewe. Eh? Uko kama babako, ni waamini. Eh? Mambo mengi tu bure.
Bure.
Umfuata nini huku?
Nilikuwa namtafuta Diana. Nimeambiwa anafanya kazi kwenye salon.
Itabidi uweke billboard. Huku kuna salons nyingi sana, utampataje?
Natamani sana kumuona, wacha mimi niende zangu. Na hiyo nguo yako ni mbovu sana, hata upendezi.
Waenda huko.
Yes, the place has been running for 3 years now. Let me get her for you, okay?
Like right now, it's like perfectly suited for your skin type.
Diana?
Yes?
Na mgeni.
Please, malizie huyu client, acha niongee na mgeni.
Natumai zitakufurahisha.
Thank you. Thank you so much. Unajua, hii ndio zawadi yangu ya kwanza kutoka kwako. And I promise nitalienzi.
Hongera kwa kupata kazi haraka.
Asante.
Na naona unatambua kazi yako.
Si anafanya kazi huko, anaitwa Diana.
Samahani?
Hata ndio huyo hapa nimemuona.
Linda, please rudi.
Hi, Diana. Nilikuwa nimekumiss sana. Na unazidi kuwa mrembo. I am so happy to see you.
Asante. Naona hujabadilika bado. You're still a cleaner.
Ah, yeah, but nimepanda cheo kazini pia, I double up as a waiter. So unajua mimi sina skills za kufanya white collar job kama nyinyi. But I'm happy with where I work.
Sikiza, Jonte. Najua ni miaka mingi tangu tuonane, lakini right now sina time. I have an interview in a few and there's a VIP client nafaa kuattend.
Pole, ningejua hivyo hata singekuja. Na unaishi wapi sahi? Juu tulikuwa tumetayarisha chumba chako. I think it would be nice ukija nyumbani.
Kwenu ni mbali sana na huku and I think itakuwa inconvenient kwangu. I'll just rent a room in town.
Yaani unataka kukodisha na tuko na nyumba nyumbani.
Nawashukuru sana kwa kuwa mmenipa makao kwa hii miaka yote. Lakini sitaki kuwa na deni na mtu. I'll write you a check to cover up for hizo expenses.
Diana, nani amekwambia tunahitaji pesa zako kwa uzuri wetu? You are one of us. Please, hauhitaji kutulipa.
Hatuhusiani kivyovyote vile. Na sitaki kuendelea kuwa na deni. So it's better off niwalipe.
Nilikuwa nimekumiss sana. Can I give you a hug?
Oh. Wewe huoni hapa kama niko kazini? Wataka wafanyikazi wanione alafu waanze kunisengenya?
Wanakusengenyea nini na tunaoana hivi karibuni?
What? Hayo ni maneno gani unasema? We na nani? You know, Sherry, please show him out.
Okay. Kindly follow me.
Hodi.
Hodi ya kuingia.
Rose.
Kuna kitu nimekuwa nikitaka kukuambia kwa muda sasa, lakini nimejikanya. Leo nitakuambia.
Ah, Rose. Wataka kuniambia nini?
Nataka kuwa na wewe huku. Nimekumiss. Umekuwa mbali kwa miaka mingi.
Rose, naelewa. Mi pia nimemiss kuwa na sizi wangu mdogo.
Promise hautakuwa busy. Kutoka kazini utarudi huko haraka. Sawa?
Okay. Can I pick this call? Hello.
Jonte, mbona huna salamu? Mbona unanipita pita tu? Mbona unaonekana umehuzunika? Kuna nini?
Dad, waweza kuwa na pesa?
Pesa? Pesa za nini? Kwani kuna shida? Ama umezusha?
Yaani wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kuzusha tu kila siku. Hapana dad, nimetoka kumwona Diana.
Kweli? Hatimaye. Mmeambizana nini?
Hatukuzungumza sana, alikuwa busy kazini.
Mtu ni shughuli. Waliofanikiwa huwa na shughuli moja baada ya nyingine. Ni vizuri kuoa bibi ambaye ako na sura nzuri na pia ana bidii ya kazi. Beauty and brains. Waelewa hapo?
Dad, Diana anatafuta mahali pa kuishi. Kule anapofanya kazi ni mbali na huku.
Ah, kwa hivyo unataka pesa ili unilipie nyumba ya kukodisha.
Ndiyo dad, hana pesa kwa sasa.
Naona vile nitafanya. Basi itabidi niongee na boss wangu. Nitie sahihi ili aweze kunipatia kandarasi nyingine niweze kupatia hizo pesa. Sawa?
Hapana dad, ukifanya hivyo utakuwa umejifunga kazini. Kwani utakuwa mtumwa mpaka lini?
Karibu.
Basi toka mbele yangu.
Mama, leo haujihisi vizuri. Na huu si wakati mzuri wa hayo.
Sema unachotaka kusema, then leave me alone.
Kuna zile pesa ambazo nilikupa. Unazo sasa?
Na hizo pesa umezifanyia kazi? Nikulipe kwa nini?
Lakini mama, uliniahidi utanirejeshea.
Kiendapo kwa mganga hakirudi. Upo?
Donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Oh, Sumu, kiu sumu, donge la barafu ni maji, tone la barafu ni uhai. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Binadamu hufa maji au binadamu hufa kiu. Kiu sumu.
StarTimes. Enjoy digital life.